Kuwa
Hai wala
hatu ila yeye kweli ndiye atupumzisha. Imbeni hizo sifa
Yesu
pekee
limetukuka jina lake.
hilo jina. Imbeni hizo sifa
Sifa za Yesu
hilo pekee limetukuka, hilo jina.
Lake.
Dhambi pia
Dhambi pia
na hatia ametuchua,
ametuchukulia.
twenendeni na amani hata kwake.
Kwake
Dhambi pia, dhambi na hatia amechukua, twenendeni na amani hata kwake. Oh, imbeni hizo sifa hilo pekee, pekee yake, hilo jina kuliona tamu lake Yesu, una sifa mwenye asishinde. Imbeni hizo sifa hilo pekee lime hilo jina, kila mme asimame, sifa sifa zake, wanawake na washike, kusifu kusifu jina, imbeni sifa hilo pekee metu jina lake. Imbeni hizo sifa hilo pekee limetukuka jina, na vijana wote tena wote wampendao waje kwake, waje wawe wake, wawe kwa utumishi, na vijana Makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Penuel Revival Church, hakuna mtazamaji. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Nisikie makofi na vigelegele kwa kutosha mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu wa mbingu na nchi tena kutupa nafasi na fursa hii ya tarehe 19 ya mwezi wa 5. Wengi walitamani kwa pamoja na sisi, lakini kwa namna moja ama nyingine hawajaweza kupata nafasi kama hii ya upendeleo mimi na wewe ambayo tumeipata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri ambao niombe kukualika kwa kwenda kumbariki Mungu wetu aliye juu mbinguni kwa kile ambacho Mungu ametuwezesha. Kwa wiki nzima tumekimbia, tumepita huku na kule, lakini Mungu Baba hajatuacha hivyo hivyo. Na sisi kama Mungu ametusaidia kwa namna hiyo, tunayo budi basi ya kurudi mbele zake na kumwambia Mungu asante kwa hiki ambacho umetusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe kwa wewe ambaye tayari unalo fungu la 10, tafadhali niombe shika fungu lako la 10 na niombe songa mbele ili tuweze kumtolea Mungu wetu ali hai. Niombe nawe pia shika sadaka yako nzuri tayari kwa ajili ya kumbariki Mungu wetu. Wakati huo nikimwandaa mwimbaji wetu Enoki, tafadhali naomba kuhusiana na fundi mitambo ili kuweka mambo sawa sawa. Hope Kwaya mpo? Mpo Hope Kwaya? No, wanaitwa nani hawa? Zabibu hawapo, wamelala. Mara baada ya Enoki basi tuomba Hope Kwaya wataimba, Mission wataimba, muda ukiruhusu Eden Kwaya wanamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe kumkaribisha Mzee Faraja Chus tayari kwa ajili ya maombi ya sadaka pamoja na mafungu yetu ya 10. Karibu sana kwa maombi kwa habari ya sadaka mafungu ya 10. Niombe tafadhali kwa kumheshimu tu Mungu, simama. Enoki tafadhali. Wasichana fundi mitambo, mara tu baada ya maombi haya utaendelea na kuhudumu na utaratibu wetu kama kawaida. Tutaanza kabisa kule nyuma kwa Mama Faraja, tutapita hivi, tutaanza hivyo, tutamaliza hivyo. Mungu awabariki sana. Karibu sana mama kwa maombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Mungu mwenye nguvu, maana neno lako linasema ibada haikamiliki bila matoleo. Baba, tunajiachilia mikononi mwako, pia naachilia watoto wako Jehova waliosogea mbele ya madhabahu yako, wameshika mafungu ya 10 Bwana kwa ajili ya kukubariki kwa vile ulivyowajalia Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai, ukabariki kazi za mikono yao, usiwaache Jehova wala usiwapungukie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai, ninasimama kila kinyume na yule alaye kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai, hana mamlaka wala hana uweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai, tunasogeza hata sadaka za kawaida mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai. Mungu mwenye nguvu, endelea kuonekana katikati ya kazi zetu, endelea kuonekana katikati ya mipango yetu yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai. Sadaka ikafanye kazi katikati ya madhabahu yako sawa sawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai tumeomba na kushukuru, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Wanadamu ingali Mungu anasikia. Jipe tumaini, kuna siku maombi yako yatajibiwa. Futa machozi, inuka, siku yako ya kubarikiwa. Futa machozi, hata hilo litapita tu. Mbele usikate tamaa, hata hilo litapita. Ng'ang'ana na Mungu, hata hilo litapita tu. Mbele usikate tamaa, hata hilo litapita. Ng'ang'ana na Mungu. Ndugu yangu, imekutenga familia, usikate tamaa. Mama yangu, mume amekukimbia, usikate tamaa. Unadaiwa kodi ulikopanga, usikate tamaa. Umetafuta kazi umekosa, endelea kumwamini Mungu. Endelea, ndugu yangu, Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Ukimwamini anafanya njia. Hata hiyo litapita. Mama yangu, wewe usikate tamaa, usikate tamaa, litapita. Na Mungu, hata hilo litapita. Ewe ndugu yangu, usikate tamaa, usikate tamaa, litapita. Na Mungu, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana na Mungu. Oh, ndugu yangu, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana na Mungu.
Amina. Mungu abariki. Ile ambayo unapitia, kubali kung'ang'ana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko kwaya karibu sana. Niombe makofi kwao wakati hawa watu wanapita mbele kwa ajili ya kumpa utukufu Mungu wetu aliye juu mbinguni. Haleluya.
Enyi wakina mama, tafuteni Bwana katika njia zenu,
Linda kwa maombi yako, toa sadaka iliyo njema. Yesu anautamani moyo wako. Moyo, moyo, moyo.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Yesu anarudi, wapendwa. Yesu anarudi, wapendwa.
Na tuvae silaha za nuru, taa zetu ziangaze kote kote, wapendwa, watu waone nuru yetu, wamjue huyu Yesu aliyetukomboa. Na tuzivae silaha za nuru, taa zetu ziangaze kote kote, wapendwa, watu waone nuru yetu, wamjue huyu Yesu aliyetukomboa. Linda moyo wako wewe, huo moyo ni wa thamani. Moyo umebeba siri kubwa. Moyo, moyo wako, moyo umepita dhahabu na fedha vyote. Moyo, moyo wako, Yesu anathamini moyo wako. Aliacha enzi yake kwa sababu ya moyo wako.
Yesu alisema, naja upesi kuwachukua wateule. Yesu alisema, naja upesi kuwachukua wateule. Usilale baba, usilale mama, usilale kaka, nawe dada. Linda moyo wako, dunia imekwisha. Linda moyo wako, linda sana.
Kukulipa Baba, shika sana, ng'ang'ania, wewe ng'ang'ania sana. Anarudi Bwana Yesu, atakulipa sana ulivyotenda. Wewe linda sana, shika, ng'ang'ania sana kwa maombi. Anarudi Bwana.
Siri iliyo kweli, haki na uzima. Mwanangu, nakupa siri iliyo kweli, haki na uzima. Oh, mwanangu, Kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Hicho
Bwana na nguvu zake. Penuel Revival Church, hakuna mtazamaji. Kwa yule aliyekaa, unaweza kunisaidia kupiga makofi kwa ajili ya kumpa pole. Haleluya. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu Baba aliyeko juu mbinguni. Haleluya. Niombe basi kualika hawa praise team tayari kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu aliye hai. Hebu nisaidie kupiga vigelegele na makofi wakati wa
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Yesu. Bwana ni Bwana, Yesu ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, Anaponya ni Bwana, ainua ni Bwana, aokoa ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Bwana, Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Bwana, Bwana, hakuna mwingine. Bwana ni Bwana, Yesu ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Bwana ni Bwana, Yesu ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Bwana, Yesu ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Bwana, Yesu ni Bwana. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi ya Bwana tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi ya Bwana tutavalishwa taji. Taji ya Bwana, taji ya uzima, taji ya Bwana, taji ya ushindi, taji ya Bwana, tutavalishwa taji ya Bwana, taji ya Bwana, taji ya Bwana, taji ya ushindi, taji ya Bwana, taji ya Bwana, katika Ya mbingu, hakuna Mungu kama wewe. Kati ya milima, hakuna Mungu kama wewe. Kati ya mabonde, hakuna Mungu kama wewe. Kati ya wafalme, sijamwona mfalme kama Bwana. Kati Anayeweza kusimama tukamwadhimisha kama wewe Bwana, aponyaye, atakasaye, auishaye, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu Adonai. Twende kwa nani? Tunakutumainia wewe, tunakukimbilia wewe. Pokea heshima Bwana.
Unaweza Bwana.
Unaweza, unaponya, unatakasa, unauisha, unainua. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu Adonai. Ribobosakayandereboborikayanabasakatarababaseke. Ribobosakayamama. Ribosakayetereboborikayananamasa. Unaweza Bwana, wewe unatosha, wewe unainua, wewe unatakasa. Bwana, tunakuadhimisha. Bwana, tunakupa sifa. Bwana, tunakupa utukufu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mfalme wetu, wewe ni Adonai. Twende kwa nani Bwana? Tunakukimbilia wewe, tunakutazamia wewe, tunakutumainia wewe nyakati zote.
Wewe unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Adonai, unastahili El Gibbor.
Ora
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu toshaye.
karanda riko roko sete rande sete riandaka rike keseka arindosoko rikaraka tese karandosoko uria uria keseka rikaria ndosa rikaseka ndaka tekerira ndaka rikeria rikaria soko rikaria teke rikala roko terira do rakaseka rika daka seka radeka do rika raka seke teke rira do seka rande seka rika taka saka radeka randora rika saka rade kerira ndasa oro orisekende kasaka rade kerira doso rakaka saka rade kerira doso koride de kasa kada kande keria rando soria do sokate rikariandasa karande kerire de sekando rokororoso rirende sekarada kandeke seka raka sekerirada oroko sende arikarande kerirada karando kororoko setariranda kasekaria ikese aridoso kora orikarasanga orikuroroso orikerirende sekerirada karira rakande kerira kororo rikerira doso rirere kerire arakande kerira karira roso korira kasekerira doso korira.
Rabosaka ya tereboboriakana riko saka yata eke shikariako ridasaka rima yanto robobosa yaka riko yaka rababose terebeseke rikaria nasa orikanama riketerebobosa rikarietese rikata. Ora kasekete kasandara doseka. Randa kasakarando korika kasandara dokoro zingerira. Raka sakarando korira sakarando korinde sikerira doso korinde saka. Bwana, sisi hatuwezi bila wewe. Hatuwezi Bwana bila wewe. Hatuwezi Jehova bila wewe. Ora kasekerira dokoro sekaranda sekarando soko. Randa kasekerira dokoro sekerira do. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Mfalme. Rika sakarandoko setara. Wewe ni Mungu rike ndeke seteriri rikarasakaradeke rirandokoro seterira ndakarasakaradeke rirada. Asante Bwana kwa nyakati na majira hizi ambazo Bwana ameturuhusu watoto wako wa kike na wa kiume kuingia tena katika hema hii ya kukutania. Mahali hapa Bwana tunajua ndipo unapokwenda kukutana Bwana na mahitaji yetu. Mahali hapa Bwana tunajua unakwenda kuganga Bwana mioyo yetu. Mahali hapa Bwana tunajua tutapata majibu ya maswali mengi Bwana tuliokuwa nayo. Mahali hapa Bwana ni sehemu ya kukutana na wewe. Mahali hapa Bwana ni sehemu ya kukusifu kama ambavyo tumefanya Bwana. Mahali hapa Bwana ni sehemu ambayo Bwana ya wewe kuongea na mtu wetu wa ndani. Nasi Bwana kwa unyenyekevu sasa tunasogea tena Bwana miguuni kwako Bwana. Mioyo yetu ina shauku, mioyo yetu ina kiu Bwana kusikia kutoka kwako. Ni lipi Bwana ambalo unataka kuongea na sisi asubuhi ya leo? Tunafungua mioyo yetu kupokea kutoka kwako Bwana, katika hali ile ya utulivu na kusikia sauti yako, kama vile ambavyo Baba anavyoongea na watoto wake. Nasi Bwana watoto wako tuko tayari Bwana kusikia Bwana kile ambacho Bwana umetuandalia mezani pako. Nasi tutatii Bwana na kusikia, nasi tutatii Bwana na kutekeleza yale ambayo Bwana utatuelekeza Bwana asubuhi ya leo kuyafanya kwa ajili ya maisha yetu Bwana ya umilele na maisha yetu ya hapa duniani. Ninafungia Bwana shughuli zote za nje, tunazikataa Bwana roho za mtawanyiko katika jina la Yesu Kristo, bali Bwana ukatawale mahali hapa. Roho Mtakatifu ukaendelee kuwepo, uendelee kusema na roho zetu, nasi Bwana tuko tayari kusikia. Nami Bwana ninako nikisikia sauti yako ya upole na maelekezo yako, katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba yote haya na kuamini. Wote tuseme amen. Amen. Watu wa Mungu, Jumamosi tunafanyaga sana kazi.
Maombi yanaendelea, lakini nusu au niseme robo tatu ya kanisa tayari tunakuwa tumeshakaa. I don't understand this. Naelewa tafsiri ya kukaa. Kukaa ni hali ya kupumzisha mwili, si ndio? Ni vizuri tunapokuwa kwenye maombi wote tunasimama. Sawa, watu wa Mungu. Huo ni utaratibu wa ibada. Sio maombi yanaendelea, karibu kanisa lote tumeshakaa. Si sawa. Niombe, si sawa. Na hii tuna tabia hii sana sisi hapa kanisani. Wakati wa kuomba ni kuomba, sio kustarehe. Wengine wanaomba, wewe unakaa kwenye kiti. Ninafahamu kwamba kuna wengine tunatofautiana masuala ya kiafya, hilo ni jambo lingine, lakini wewe ambaye tunaomba lakini wewe unakaa bila sababu yoyote, si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisamee nimeanza na hilo, lakini nimesikia kusema. Uzuri mimi sio mchungaji wenu, kwa hiyo sihofii mshirika atahama. Kwa hiyo mimi nasema tu. Haleluya. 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 Usinichukie, nipende tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tulikuwa tunasoma aina tatu za watu. Sasa nadhani mimi ni aina mojawapo ya watu ambayo nikionaga jambo nasema hapo hapo. Amina. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi hii leo ya kusimama mbele yako. Wale wasionifahamu, mimi naitwa Maunda Rafael, ni mshirika wa kanisa hili. Ni mshirika tu kama wewe ulivyo mshirika, lakini leo kijiti kimenidondokea, na uwe na amani, nimepakwa mafuta kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani? Kuna wengine wasipowaona wachungaji wao wamesimama, naona sasa hapa itakuwaje sasa? Fungua tu moyo wako, kuna kitu utakipata. Mwambie jirani yako, fungua moyo wako, kuna kitu utakipata. Amina. Na mimi ninaomba unipokee. Mungu awabariki kwaya. Nimeimba vizuri kwaya zote, nimesikia. Mungu awabariki na waimbaji binafsi na praise team. Mungu awabariki. Lakini bila upendeleo, kwaya nyingine msipokaa vizuri, kwaya wanaume inawapita. Naona mtaki kusema amen. Kwa taarifa nilizonazo tu, wana mpango wa kurekodi album kabisa. Naona wanaofurahia ni wachache. Haleluya. Amina. Basi nimesimama hapa, mchungaji wetu ana dharura ambaye imesababisha ashindwe kabisa kufika kanisani. Na kama ambavyo mnafahamu, tulikuwa na semina, na wiki hili ni wiki la Pentecost ambalo tulilianza toka Jumatatu. Kwa hiyo tulikuwa na semina hapa ambayo ilianza toka Jumatano. Tulikuwepo hapa Jumatano, tulikuwepo hapa Alhamisi na tulikuwepo hapa Ijumaa. Ninamshukuru Mungu kwamba nami nilikuwa ni miongoni mwa watu waliohudhuria hiyo semina. Haleluya. Na Mungu akubariki pia na wewe ambaye ulipata nafasi ya kuhudhuria semina hiyo ambayo ilikuwa ikiendelea mahali hapa. Sasa leo tutaendelea kama ambavyo wiki letu hili linavyosema, wiki la Upentekoste. Leo tutajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu na ujasiri. Roho Mtakatifu na ujasiri. Nitaelezea kifupi tu kwa habari ya Roho Mtakatifu, alafu nitaelezea kwa habari ya ujasiri.
Tarudi Roho Mtakatifu, alafu tutakuwa tunamaliza, tunaomba, alafu tutakuwa tunaendelea na shughuli nyingine ambazo ziko mbele yetu. Habari ya Roho Mtakatifu, kama ambavyo tunafahamu kwamba ni nafsi ya tatu ya Mungu, ni ahadi ambayo iliahidiwa muda mrefu sana toka kusoma katika kitabu cha Yoeli, ambaye ni nabii miongoni waliotabiri moja kwa moja kwa habari ya ujio wa Roho Mtakatifu. Na tutakuja kuona katika kitabu cha Matendo wakati Petro akiongea na wale watu ambao walidhani kwamba wamelewa kwa mvinyo, akiwakumbusha kwamba hii ni ahadi ambayo iliahidiwa toka wakati wa babu zetu ya kwamba atakuja Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Yesu kabla hajapaa, ukisoma ile mistari ya mwanzo pale, Matendo sura ile ya pili na ile sura ya kwanza na sura ya pili, tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake na wale watu wote ambao walikwisha kumwamini kwamba wasitoke kwanza Yerusalemu mpaka pale, wasitoke Yerusalemu mpaka pale watakapovikwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitarudi tena kwa habari ya Roho Mtakatifu. Niende niongee kidogo kwa habari ya ujasiri. Unaposikia neno ujasiri, ujasiri kwa tafsiri ya haraka haraka ni sawa na kusema kwamba ni uwezo wa kufanya vitu ambavyo wengine wanaogopa. Ni uwezo wa kufanya mambo ambayo wengine wanaogopa kuyafanya. Huyo ndio mtu jasiri, au maana ya jasiri tunaweza tukasema kwa namna hiyo. Lakini tafsiri ya pili ya jasiri au hali ya kuwa jasiri ni hali ya kuwa na uthubutu wa kutenda bila hofu. Ni hali ya kuwa na uthubutu wa kutenda bila hofu. Hiyo ni maana nyingine ya jasiri, kwamba ukisikia mtu anasema kwamba mimi ni jasiri au fulani ni jasiri, ni yule mtu anayethubutu kufanya mambo. Na nadhani katika maisha tunayoyaishi, wakati mwingine tunakutana na watu wa namna hii, kwamba wao sehemu ambayo watu wengine huogopa kufanya, wao hufanya. Na sisi kama watu tuliookoka tunahimizwa kuwa na roho ya ujasiri. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto ile sura ya kwanza mstari wa 16, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 13, anasema kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anayeambiwa maneno haya ni mtu aliyeokoka. Anaambiwa akeshe, asimame imara. Lakini zaidi ya yote anaambiwa kwamba fanyeni kiume mkawe hodari. Of course maana nyingine unaweza kusema kufanya kiume. Sababu inaaminika kwamba wanaume huwa na ujasiri wa kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo ni lugha iliyotumika hapo ya picha ya kwamba jasiri ni yule mtu ambaye anafanya kiume, lakini pia ni mtu ambaye yuko hodari. Katika kitabu cha Timotheo, Timotheo ule wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ile, Timotheo wa pili samani, waraka wa pili wa Timotheo mstari ule, sura ile ya kwanza na mstari ule wa 7, anaongea vitu vingi pale, lakini anasema mojawapo kwamba Mungu wetu Hakutupa roho ya nini? Ya uoga. Mungu hakutupa sisi roho ya uoga. Kwa hiyo Mungu anamtarajia Mkristo awe mtu jasiri, awe mtu hodari, atende kiume. Ndivyo Mungu anavyotutarajia sisi kama watu tuliokoka tuenende kwa namna hiyo. Sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari ule wa 13, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 13, Biblia inasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Narudia tena, anasema basi walipouona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakuwa pamoja na nani? Pamoja na Yesu. Tutakuja kudadavua vizuri huu mstari. Lakini ukirudi nyuma kidogo katika hiyo sura ya 3 mistari ya mwanzoni pale, unakutana na kisa kilichowafanya hawa Mafarisayo na makuhani kuona ujasiri wa Petro na Yohana baada ya kumponya yule kiwete ambaye alikuwa anakaa, Biblia inatumia neno katika mlango mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile kitendo kiliwafedhehesha sana hawa Mafarisayo, kwamba inakuwaje hawa watu wanatenda hivi, wanatenda hivi kwa nguvu itokayo wapi? Kwa nini wanafanya hivi walivyofanya? Sasa walipowaita katika baraza lao na kutaka kuwahoji kwamba ilikuwaje wafanye vile, wakati wanawajibu sasa, ndipo hapa sasa tunafikia mstari wa 13 ambao wanasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Kabla ya ujazo wa Roho Mtakatifu kuwapata hawa watu Petro na Yohana, wengi tunafahamu historia ya Petro alichokifanya baada ya Yesu kukamatwa. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo na hata Luka, Dr. Luka anaandika namna ambavyo huyu huyu Petro alimkana Yesu mara ngapi? Alimkana Yesu mara tatu, kwamba hapana, mimi mtu huyu wala simfahamu na wala sijawahi kuwa naye. Mara tatu alimkana Yesu, na hatimaye yule utabiri ambao Yesu aliusema ulikuja ukafanya nini? Ukatimia. Lakini tunachokiona kwa Petro, moyo wake wa toba, kwamba pale pale alipojua kwamba ni kweli nimemkosea Bwana wangu, alienda na akatubu. Sasa ni kitu gani kilichomfanya Petro huyu ambaye alimkana Yesu mara tatu, wakati huo Yesu bado yupo duniani, lakini Yesu baada ya kuondoka, tunaona huyu huyu Petro wanasema kwamba walivyoona ujasiri wa watu wale, Petro huyu huyu anafanya mambo ambayo alijua kabisa kwamba nikifanya hivi nitakamatwa, nitawekwa gerezani. Utofauti uliokuwepo katika scenario hizo mbili ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro yule ambaye alimkana Yesu na huyu ambaye alikuja tayari kujazwa Roho Mtakatifu alikuwa ni watu wawili tofauti. Mtu anapookoka na akijazwa Roho Mtakatifu, miongoni mwa faida au matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kuwa jasiri.
Na ndio maana tunaona katika kitabu hicho cha Wakorintho sura ile ya kwanza mstari wa 16, 13 ambao tumeusoma, tunaambiwa kwamba tukatende kiume na tuwe hodari. Na tunaambiwa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 ya kwamba Mungu wetu hakutupa roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili ndilo linalotutofautisha sana katika utendaji wetu kwenye mambo ya Mungu. Ujasiri, courageousness katika kutenda. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, wewe ni jasiri? Unatenda kiume? Wewe ni hodari? Sasa twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili pale. Matendo ya Mitume sura ile ya pili, tutaanza kusoma pale kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kama ambavyo nilitangulia kusema awali wakati nafundisha shule ya wanafunzi, ni kitabu ambacho kimeandikwa na Dr. Luka. Luka alikuwa ni daktari kabisa by professional, na alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Paulo. Na uthibitisho wa hii ni katika kitabu hichi cha Matendo ya Mitume, na hata Luka pia anaandika kwamba kuna nyakati zile Paulo alizokuwa amekamatwa, miongoni mwa watu waliobaki nao wakati anapitia shida, Luka alikuwa ni miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hichi kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume ni kama kilikuwa ni kitabu kimoja, lakini katika kupanga vilikuja vikawekwa kwa utofauti, lakini watafiti wanasema vitabu hivi vilikuwa ni vimoja. Kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume ilikuwa ni volume 1 na volume 2, lakini mwandishi ni huyo huyo mmoja. Sasa hebu twende sasa tusome. Nitasoma maneno mengi, naomba unifuatilie. Ili sasa nataka nikutazamishie tunaporudi kwa Roho Mtakatifu, ili utambue kwamba huyu Roho Mtakatifu ni nani. Maana yake kuna wengine tunasikia tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tazamia Biblia yako, na kama jirani yako ana, mtie moyo, shirikishe, lakini umwambie ukanunue na wewe Biblia yako. Haleluya. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Wakawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hebu rudia hapo, tuseme wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Amina. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Inaonekana walikuwa wanalewaga usiku. Kwa hiyo ilikuwa ni saa 3 mchana hii, haiwezekani watu wakawa wamelewa. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17 sasa naturudisha kwa nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Enyi wanaume wa Israeli, sikieni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika Zaburi maneno haya Daudi anayaandika muda mrefu kabla hajafa, kwamba alimuona Bwana na Bwana alikuwa anamtaja hapa ni Yesu. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao ukakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umejijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Mstari wa 29, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwenu hata leo. Ni Daudi ana sifa pia ya unabii. Kusoma katika Zaburi zake anajidadavua kwa namna hiyo. Sasa Wayahudi walikuwa wanamheshimu sana Daudi, lakini Petro anajaribu kuwaonyesha na kuwaambia kwamba huyo Daudi nyinyi mnayemheshimu alizikwa na kaburi lake lipo, na analifaa pia maneno ambayo Daudi mwenyewe aliyaandika ya kwamba huyu Mungu, huyu Yesu tunayemsema alitabiri kwa habari ya kuwa juu mbinguni na kuwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kusema kabisa kwamba hata iacha roho yangu kubaki kuzimu. Ni somo ambalo tulikuwa tunafundisha hapa asubuhi kwamba wale waliokufa kabla ya Yesu walikuwa wote walikuwa wanaenda sehemu moja, ingawa sehemu zilikuwa tofauti. Na tunaona baada ya Yesu kufufuka sasa, zile roho zote ambazo zilimwamini Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wao zote zilienda mbinguni, akiwemo na huyo ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro anajaribu kuwaonyesha, ujue Injili una mwingine anaweza akaona kama ni marudio, Na kuna mwingine anaweza akasikia habari hizi za Roho Mtakatifu anaona sasa Roho Mtakatifu habari zake ni zile zile. Lakini ndivyo Mungu anavyotutaka kwamba tunapohubiri Injili ni vitu ambavyo tunahubiri ni ukombozi wa Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake na kwenda msalabani na kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ndiyo Injili tunayotakiwa kuhubiri. Ukisoma katika kitabu hichi cha Matendo ya Mitume, wakina Petro na Yohana walikamatwa sio zaidi ya mara moja, kukamatwa na kuweka gerezani. Lakini wale Mafarisayo wanawaambia kwamba nendeni mkahubiri, lakini msilitaje jina la nani? La Yesu, kwamba msitaje jina la Yesu katika mafundisho yenu. Kwa nini wanataka jina la Yesu lisitajwe? Kwa sababu wanajua jina la Yesu ndiyo linaloleta nini? Ukombozi. Kwa hiyo na sisi tunapohubiri hatuna habari mpya, habari ni ile ile, lakini tunapoisikia masikioni mwetu Mungu huleta, inaonekana habari mpya kwa habari ya maisha yetu na matendo yetu tunayoyafanya kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukaacha tusiseme habari za Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukaacha tusiseme habari za Yesu kwenda msalabani, kufa na kufufuka kwa ajili yangu mimi na wewe. Tuliopo hapa, waliopo China, waliopo Marekani, waliopo sehemu yoyote, kwa sababu ukombozi wetu tunaupata kupitia jina la Yesu. Lakini nataka uone ujasiri mwingine tunaouona hapa mwanzoni kabisa mwa Petro, baada ya kutoka pale orofani na kusikia watu wakinong'ona kwamba watu hawa wamelewa. Ujue Mungu ni wa ajabu sana, wa ajabu sana. Na umoja wa maajabu yake ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu anapojazwa Roho Mtakatifu, moja ya matokeo au ishara ni kunena kwa lugha mpya kadri Roho atakavyomjalia. Sasa hawa watu 120 ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ilikuwa ni siku ya mavuno. Baada ya Pasaka, sikukuu iliyokuwa inafuata ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Ilikuwa inapishana muda mchache tu, na mji wa Yerusalemu ni miongoni mwa mji ulikuwa mashuhuri kwa wakati ule. Watu wengi walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali za duniani kufika pale Yerusalemu. Sasa hawa watu, kumbuka sehemu ukisoma kuanzia vitabu hivi vya manabii, tunaona sehemu ambayo Wayahudi walikuwa wanakutana na kufanya ibada ilikuwa ni Yerusalemu. Watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali wanakutana Yerusalemu na kufanya ibada. Sasa kumbuka, walikuwa wamekuja kuiadhimisha siku ya nini? Ya Pasaka, ambayo waliambiwa waishike Pasaka. Sasa kwenda kwenye Pasaka wanakutana na agizo pia la Yesu, wanaambiwa kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka pale watakapojazwa Roho Mtakatifu, watakapopokea nini? Watakapopokea nguvu. Sasa walio wengi waliona kwamba kulikuwa hamna haja tena ya kwenda walipotoka, alafu tena warudi tena Yerusalemu. Kwa hiyo ikabidi wasubirie kwa habari ya utabiri wa Roho Mtakatifu. Haikujulikana kwamba ni muda gani toka ile ahadi imetoka na kusubiria kwao kilitokea, lakini sisi tunachojua ni kwamba wale watu walisubiria. Kama ilichukua mwezi, ilichukua siku 8, ilichukua mwaka, sisi tunachojua kwamba walifanya nini? Walisubiria. Na kweli unaona sasa mazingira yaliyotokea wale watu wakiwa orofani, Roho Mtakatifu anakuja kwa njia ya upepo na ndimi, wale watu kama ambavyo tumesoma wote wakajazwa nini? Roho Mtakatifu. Sema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote, shika hilo neno, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Na Roho akawajalia kutamka kila mmoja kwa lugha mbalimbali. Kumbuka hawa watu walikuwa wametoka katika mataifa mbalimbali. Wengine walikuwa wanaongea Kimisri kama ambavyo tumesoma, wengine Kilibia, wengine Kipafimi, sijui lugha mbalimbali ziliongelewa pale. Na ndivyo Roho Mtakatifu anavyotujalia kunena. Kuna wengine ndio tunaweza tukanena hapa kwa sababu tu lugha hatuzijui, ziko nyingi duniani, lakini unaongea lugha ambayo Roho Mtakatifu amekujalia Mtu mwingine akija anaelewa. Labda nikupe mfano dhahiri. Kuna wakati fulani kuna mtu alienda kanisani, makanisa ya Kipentekoste, alikuwa ni Myahudi kwa kuzaliwa na mtu alikuwa anashika taratibu za Kiyahudi. Sasa katika ibada imeendelea, watu wananena kwa lugha. Kuna mtu alikuwa ananena Kiyahudi pasipo yeye mwenyewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ibada inaendelea kama kawaida, si hamna mtu anayejua Kiyahudi, lakini alikuwepo mmoja ambaye alikuwa anakijua hicho Kiyahudi. Mara baada ya ibada akamuita mchungaji, akamuita na yule mtu aliyekuwa ananena. Na yule mtu aliyekuwa ananena, miongoni mwa maneno alikuwa anayaongea, anamwambia Kiyahudi kwamba hakuna mwokozi mwingine isipokuwa ni Yesu peke yake. Hauwezi kwenda mbinguni kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni bora unayasikia haya maneno upate nafasi ya kutubu, kwa sababu unaweza usipate hiyo nafasi. Hebu fikiria wewe umeenda tuseme labda Marekani, alafu unakutana na mtu ananena kwa lugha yako, kama ni Kichaga au ni Kihehe au hata Kiswahili. Hivi katika mazingira yale, wewe utaona ni nani anaambiwa yale maneno? Utaona ni wewe direct kwamba huyu mtu amekusudia kuniambia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli yule Myahudi baada ya kuongea pale na kuambiwa kwamba huyu hata Kiyahudi hakijui, na hata yeye mwenyewe alipouliza, sasa mimi nilikuwa hata sijui naongea nini, yule Myahudi alimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Anatuwezesha kunena kwa habari ya kujijenga sisi na wengine pia. Hiyo ni miongoni mwa faida ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu anaponena anajijenga yeye pamoja na mwingine pia. Lakini jambo linalofurahisha ni kwamba ujasiri wa kuenenda katika wokovu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini fulani unamuona ni jasiri, anaweza kumwambia mwingine habari za Yesu, alafu kuna mwingine ni muoga kumwambia mwingine habari za Yesu? Watu wawili hao ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Mtu anapojazwa Roho Mtakatifu, moja ya faida ni kuwa jasiri kwa habari ya maisha yake mwenyewe, lakini na maisha yake ya kiroho. Anakuwa jasiri kiasi kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikamtia hofu linapokuja swala la Mungu, liwe la utoaji, liwe la ushuhudiaji, liwe la kusema, liwe la kujitoa. Anakuwa jasiri hata kama watu watamnyoshea kidole, lakini maadamu anajua anayemtumikia na ujasiri uliopo ndani yake, yule mtu huthubutu kufanya, hata angalia mazingira yanayomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho tunachokiona watu wa Mungu. Hawa watu baada ya kujaa Roho Mtakatifu, tunaona ujasiri waliokuwa nao. Haya mambo tunayoyasoma sio historia, watu wa Mungu, ni mambo ambayo yametokea, sio historia. Tunaona kanisa la Yerusalemu jinsi ambavyo lilizidi kukua na kukua na kukua baada ya Roho Mtakatifu kuwaingia watu na watu kumruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi katikati ya kundi na maisha yao kiujumla. Maisha ya watu yalibadilika. Watu walisema na watu maneno ya Mungu. Hawa wakina Petro nao waona walikamatwa baada ya kumponya huyu kiwete, lakini waliwekwa gerezani, hawakuishia hapo, wakaja wakakamatwa tena. Ukisoma katika ile sura ya 7, walikamatwa tena. Walivyokamatwa wanafikishwa katika baraza, anawaambia sasa, jamani, sisi ni nani tumtii? Tuwatii nyinyi au tumtii Mungu? Hatuwezi tukawatii nyinyi, sisi tunamtii Mungu ambaye ametuagiza kusema na watu habari hizi njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujue mtu wa kweli mwenye huruma, haiwezekani mto hapo ukawa umejaa. Sawa? Unaona kabisa mto umejaa maji hadi kwenye kingo za maji. Kwenye kingo za mto unaona kabisa hapa mtu hawezi kuvuka. Alafu Wakati mpo mnaangalia namna ya kuvuka, akatokea kipofu ambaye yeye haoni, si ndio? Hivi kipofu haoni au hasikii? Haoni, eh? Kiziwi ndo hasikii. Akatokea kipofu. Kipofu yeye haoni, ana kashazoea kwamba unajua kipofu waga anakariri kwamba mimi napitaga hapa navuka naenda kwangu. Alafu wewe ukamwona yule kipofu anavuka, alafu ukabaki tu unamcheka, hihi, huyu mjinga huyu, hihi, hivi haoni haya maji, huyu mjinga huyu, ngoja nione atakavyoenda. Hivyo utakuwa na roho ya huruma kweli? Eh? Tuseme ukweli, utakuwa na roho ya huruma? Hiyo ni roho ili wa kunena na wengine habari za Yesu. Sasa wengi tumekuwa kama mtu ambaye anamuona kipofu anaingia kwenye maji mengi, alafu tunabaki tu tunamwangalia, tunaona aibu kumwambia, hatuna ujasiri wa kumwambia, tunamwacha tu anaingia kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuna hizo roho, hatuna tofauti na huyo mtu ambaye alimwacha kipofu akaingia, roho ya uuaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 1901 baada la vuguvugu la Upentekosti kuanza Marekani, kuna mtu mmoja ambaye alianzisha chuo cha Biblia. Alikuwa na wanafunzi wachache tu, inasemekana takribani 50, ambao alikuwa akiwafundisha katika hicho chuo cha Biblia. Kuna siku akawapa assignment, akawapa kazi ya kufanya kwamba hebu msome kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu nitakaporudi sasa ninataka tuone kwamba yale yaliyofanyika kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu inawezekana, kama inawezekana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wakati aliporudi, inasemekana ilikuwa ni mkesha wa mwaka mpya, tarehe 31 Disemba mwaka 1900. Wakati wapo kwenye maombi, kuna mama mmoja akamuomba mwalimu wake, akamwambia, mwalimu, ninaomba uniwekee mikono ili niweze kujazwa Roho Mtakatifu. Na kweli yule mwalimu alimwekea mikono, lakini kitu cha ajabu uone kwamba yule mwalimu wakati anamwekea mikono, yeye mwenyewe alikuwa bado hajajazwa Roho Mtakatifu. Ndipo hapa sasa tunatakiwa tujue kwamba Roho Mtakatifu, cha kwanza kwa mtu kinachotakiwa ni kiu. Si umenielewa? Kiu ni kitu cha kwanza kabisa. Jamani, usipokuwa na kiu au uhitaji wa kuoa, huwezi kuoa. Nyie mfahamu kuna watu wana miaka 50 hajawahi kuoa, si wapo? Au hata pia usipokuwa na kiu ya kuolewa, hauwezi kuolewa, si ni kweli jamani? Si wachumba watakuja utawaambia, mimi bado, mimi bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiu ya yule mama alipowekewa mikono na yule mwalimu wake, alijazwa Roho Mtakatifu pale pale. Pale pale alijazwa Roho Mtakatifu. Na kitu cha ajabu ambacho kiliwashangaza wengi ni kwamba yule mama inasemekana kwa miaka hii ya uamsho wa Pentekoste ndio alikuwa mwanadamu wa kwanza miaka hii ya uamsho wa Pentekoste. Tunazungumzia miaka 1900 kujazwa Roho Mtakatifu. Alikuwa mwanamke. Wanawake mko vizuri. Alikuwa mwanamke kujazwa Roho Mtakatifu. Alipowekewa mikono akaanza kunena kwa Kichina. Wanasema alinena kwa siku 3 mfululizo. Siku 3 mfululizo ananena tu kwa lugha, lakini kwa Kichina. Kiasi kwamba yule mama Hata alipomaliza kunena kwa lugha kwa hizo siku tatu, alikuwa akitaka kuandika, anaandika Kichina. Hizi sio story, ni vitu ambavyo vimetokea kweli na ni vitu ambavyo pia vinaweza kutokea hata kwako pia leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu waliokuwa na lugha, wanajua lugha ya Kichina ndio waliokuwa wanajua kwamba yule mama alikuwa ananena kwa Kichina. Na ushahidi upo kabisa wa maandishi kwamba alikuwa anaandika Kichina. Na sio kwamba yeye ni Mchina, ni Mmarekani na hata Kichina hajawahi kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokujia kuna badiliko la kweli linatokea. Tukatae watu wa Mungu kuwa watu wa dini. Ujue unaweza ukawa ndiyo Mpentekosti wa siku nyingi, lakini usipofanya maamuzi ya kwamba ninamhitaji Roho Mtakatifu kwangu ili alete badiliko katika maisha yako, mtu wa Mungu, utaendelea tu kuwa Mpentekosti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kuwa Mpentekosti. Tengeneza kiu kama ya hawa watu. Hebu fikiria, watu walikuwa na shughuli zao na kazi zao, lakini walivyoambiwa kwamba kuna Roho Mtakatifu anakuja, watu waliacha shughuli zao, wakasema hapana, ni mpaka tumpokee Roho Mtakatifu ndio mambo mengine yataendelea. Lakini changamoto ya leo, hata unapowaita watu kuja kujaa Roho Mtakatifu, mtu anaanza kuwaza, ile mboga nimeiacha jikoni, alafu Mungu wangu nimefunika tu, alafu kuna paka. Sasa nikirudi, Mungu wangu, yule paka si atakula zile nyama. Shughuli zimekuwa nyingi, mawazo ni mengi, yani kiasi kwamba mtu anakuwa na mawazo mtawanyiko. Wamama unapoenda leba, Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanapoenda leba, yani wao, yani chochote wewe fanya chochote, lakini mimi ninachotaka ni nini? Nitieni moyo basi. Eti mama Elini, ulipoenda leba uliwaambia msikate tumbo langu, nitazeeka. Ulichokuwa unaangalia ni kwamba urudi na nini? Na mtoto. Hayo mambo mengine wewe fanya ufanyavyo. Kama utanichoma sindano nusu kaputi, kama hata nikifa, mimi ninachotaka mtoto atoke. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu, uchungu, mateso. Watu wanasema ile ni experience ngumu sana ambayo mwanadamu huifikia katikati ya maisha yake sana. Tu wengine tunasimuliwa tu hivyo, tunasikia watu wanasema uchungu uchungu, lakini wao wenyewe ndio wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachoangaliwa pale sio uchungu. Yaani kinachoangaliwa pale ni kwamba mimi nirudi na mtoto. Nikutie moyo asubuhi ya leo. Hebu usiangalie vingine, hebu angalia kwamba mimi leo nirudi na Roho Mtakatifu. Niangalie hapana, kama nitafanyiwa operation, kama nitapigwa nusu kaputi, kama nitafanya mimi ninachotaka leo nirudi na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ndiye atakayekutia ujasiri wa kuendelea na wokovu wako. Kuna vitu vingine vinaonekana kwamba vinastaki kwa sababu tu hatujaamua kumkubali Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Na uzuri wa huyu Roho Mtakatifu ni roho ambaye anatakiwa tujae kila siku. Maana yake kuna wale ambao wamejaa, anaona kwamba mimi kujaa kunanitosheleza. Sikiliza, kuna mfano ambao unatolewa kwa habari ya maji kujaa, kwamba ilianza kwenye viwiko ikafanya nini, ikafika magotini, mpaka baadaye mwili mzima. Ule ni mfano wa Roho Mtakatifu. Hebu tutamani, kuna wengine tumefikia kwenye magoti tunaona kama tumefika, lakini kumbe Mungu anatutazamia tujae, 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 tujae na tujae. Watu wa Mungu, kuwa na Roho Mtakatifu kuna faida kubwa nyingi sana katika maisha ya muamini. Sana sana. Kwa nasikia shuhuda mchungaji mmoja Ni juzi tu hapa imetokea. Alikuwa ndani amekaa, from nowhere tu akasikia Roho anamwambia toka nje. Sasa mimi nimekaa ndani, nitoke nje kufanya nini? Mbona hamna kitu? Anasema nikamtii tu Roho kwamba aliyeniambia kwamba toka nje, ingawa sikuwa najua natoka nje kufanya nini. Wakati ile anatoka nje, anapishana na nyoka, anaingia ndani. Wiki tu iliyopita hapa imetoka, ameshuhudia huyo mchungaji. Anapishana na nyoka, anaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu chukulia kwamba asingekuwa na Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengine yanatufika kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu, na mambo mengine yanatufika kwa sababu hatumpi Roho Mtakatifu nafasi. Wakati mwingine tunaelekezwa kabisa kwamba fanya hivi, fanya hivi, lakini tunakaidi kwa sababu ya macho yetu na nyama, ya damu na nyama. Ujue sisi uwezo wetu wa kuona upo katika engo hizi, si ndio? Mimi sasa hivi ukiniambia mambo yaliyopo kule nyuma siwezi kujua, au ukiniambia sasa hivi mambo yanayotendeka nyumbani kwangu pale siwezi kujua, lakini Roho Mtakatifu anajua, na kupitia yeye ndiye anayeweza kunielekeza mimi kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna rafiki ambaye unatakiwa umpate awe wa kwanza kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapaswa kuwa rafiki yako wa kwanza kwa sababu atakusaidia kwenye mambo mengi. Binafsi nimeona na shuhuda nyingi zipo kwa habari ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Kuna kipindi unaenda shule unasoma somo uelewi, lakini unamwambia Roho Mtakatifu kuna mtihani, hebu nisaidie nisome mahali ambapo mtihani unatoka. Na kweli Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Hizo ni sehemu chache tu, watu wa Mungu. Lakini nimesenta sana leo kwa habari ya ujasiri. Wakati mwingine tunapata changamoto, tunakosa ujasiri wa kukabili changamoto tunazozipitia kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu au tunampuuza Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa na maana kubwa sana alipoambia wanafunzi wake, au utabiri huu ambao tumeuona katika kitabu cha Yoeli ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja kwa watu wote. Hamna discrimination ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu kwa watu wote, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto, awe mzee, wote. Hiyo ahadi ipo kwa watu wote. Jamani, hebu tumtamani Roho Mtakatifu. Nadhani tukimtamani kwa upya Roho Mtakatifu, kuna vitu vingi sana vitabadilika katikati ya maisha yetu. Tutapata ujasiri ambao utatusaidia kuenenda katika maisha yetu ya uokovu. Hatutakuwa watu wa kulia kila mara pale tunapopata changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuita katika hili wiki, lisiwe tu wiki la kupita tu, unasikiaga tu ni Pentekosti imepita imeondoka, lakini hivi vitu vipo kutukumbusha ujio wa Roho Mtakatifu duniani. Hebu jioji, Roho Mtakatifu unampa nafasi kwenye maisha yako? Hivi unampa nafasi ya kusemezana na Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu moja ya sifa yake anasema. Unampa hiyo nafasi, mnakaa mnaongea. Roho Mtakatifu mnaweza mkajadiliana kwa habari ya maisha yako na mambo yako. Unampa hiyo nafasi. Mtu asiyejawa Roho Mtakatifu, asiyekuwa na Roho Mtakatifu, ana tofauti na wale watu wa dini. Mungu atuepushie mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise team, naomba tupande juu. Ninaomba tusimame. Kile ambacho umekisikia, hebu fungia vile vitu vya nje. Fungia. Hebu pata nafasi leo ya kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye tunakumbuka siku hii ya Pentekoste alikuja hapa duniani na akatenda.
Sawa sawa na vile ambavyo ametenda kwa wale watu waliotenda kipindi hicho na miaka hiyo, na hata leo pia anaweza kutenda kwako na mimi. Nimekubali, nimekubali kumfata Yesu. Naomba tusimame, watoto tusimame.
Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, mimi sitarudi nyuma, mimi sitarudi nyuma,
Hebu nyanyua mikono yako juu, ishara ya kusurrender.
msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi, nimeamua, nimeamua
Tafakari maneno ya Mungu ambaye amesema na sisi asubuhi ya leo. Kumfata Yesu,
nimeamua kumfuata
kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, mimi
sitarudi,
sitarudi, mimi
nimeamua
rudi, sitarudi mimi.
sitarudi nyuma, mimi sitarudi nyuma.
Hebu tengeneza kiu, kwa tumefumba macho yetu. Hebu tengeneza kiu katikati ya maisha yako. Tengeneza kiu ndani ya moyo wako. Hebu fikiria kwamba maisha uliyoyaishi bila Roho Mtakatifu. Alafu fikiria kwamba utakapopata Roho Mtakatifu ni jinsi gani ambavyo maisha yako yatabadilika. Hebu waza hilo, hebu lifikirie. Hebu ona kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu kama Yesu mwenyewe alivyoahidi kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo lazima ije na itokee katikati ya maisha yetu. Ni kwa muda gani umeishi maisha ya Ukristo lakini haujajawa Roho Mtakatifu? Ni maisha gani umeyaishi ya Ukristo lakini hautamani kujazwa tena na tena na tena na tena na tena? Neno hili limetujia leo kama ambavyo mimi nimetamani wakati najiandaa ya kwamba Roho Mtakatifu anijaze leo tena katika viwango vya tofauti. Hitimisho hili la Upentekosti, na mimi leo Mungu anijaze tena, natamani tena maji yangu niliyokuwa nayo yaongezeke katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Rika satarandoko setadakara. Rika sakarandoko setete karandoko setarandoko riranda setaranda karanda saka. Raka sekende keriranda kasakarandoko seteriranda karaka sotoriranda sakarando sotorika sata. Asante Roho Mtakatifu, maana tayari uko mahali hapa. Nawe uko tayari Bwana kuhudumia mioyo ile ambayo iko tayari, yenye kiu, yenye uchungu kama ule wa mzazi, Bwana wa mabwana. Ora kaseke lirandoko soko lirandasaka. Wewe ambaye unasema pasipo aibu, wakati mwingine tunawaangalia watu, lakini this is your life, haya ni maisha yako. Unasema ninamtaka huyo Roho Mtakatifu, nitatamani badiliko la kweli liongezeke katika maisha yangu. Njoo mbele, njoo mbele ujazwe Roho Mtakatifu. Njoo mbele utumie nafasi hii. Ora kaseka ndoko setada. Raka sakarandoko setelirandaka sokorirandaka sokororo setende karadasaka.
Na wewe hapa unatamani, unasema kwamba natamani mimi leo Mungu anijaze niongezeke. Ora kaseka randoseka. Njoo mbele tuombe pamoja. Mungu anapenda mioyo hiyo iliyopondeka na ya unyenyekevu na yenye kiu. Kama hauna kiu hauwezi kujazwa Roho Mtakatifu. Ni lazima kwanza kiu ionekane kwako. Ni lazima kwanza kiu ionekane kwako. Ora kaseka randoko seta rada kasete rida ndaka radoko rododo. Randa kaseka randoko seta randoko seta. Kuna mambo makubwa Roho Mtakatifu anakwenda kuyatenda mahali hapa. Kuna watu ambao hamjajazwa Roho Mtakatifu, mtajazwa. Na wale ambao mnatamani kufurika, Roho Mtakatifu atawajaza tena kwa upya. Na hata kama una ugonjwa leo, Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako, ugonjwa huo hautakuwepo tena. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Na dhamiria, hakuna sindano inayokuja kukujaza Roho Mtakatifu. Ni moyo wako, na usikae kimya. Usikae kimya. Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hatujaona mahali popote kulikuwa na namna ya watu kujazwa Roho Mtakatifu. Tunachokiona ni kwamba Roho Mtakatifu kama upepo alishuka kutoka mbinguni na akawafikia wale watu. Na wewe leo Roho Mtakatifu atashuka kutoka mbinguni. Kikubwa usikae kimya. Usikae kimya. Sema neno. Mshukuru Mungu. Hakikisha unasema. Ndimi zako ndipo zitakapokutana na Roho Mtakatifu. Na wakati huo ukiwa umefungia vitu vyote vya nje, umeviacha, umevifungia, sahau kila kitu. Sarenda maisha yako kwa huyu Yesu. Ona kwamba hakuna kitu kingine tena, hakuna msaada mwingine tena. Sipendi watu wanakuja, unatazama watu. Funga macho, ni wewe na Yesu, ni wewe na Yesu. Anza, Roho Mtakatifu yuko. Haya, inua mikono yako sasa, inua mikono yako. Haya, Baba Mungu wangu na Baba yangu, ninasema asante kwa ajili ya watu hawa. Ninasema asante kwa ajili ya watu hawa Jehova ambao wamekuja mbele yako. Ninaomba sasa Bwana, wewe ambaye uliahidi Bwana katika vitabu vyako ujazo wa Roho Mtakatifu, na unasema Bwana ni ahadi yako Bwana. Ninaomba Bwana usamehe watoto wako, uwasamehe Bwana, tengeneza maisha yao katika jina la Yesu. Muombe Bwana toba na rehema pale ambapo hujafanya sawa sawa. Roho Mtakatifu akae mahali ambapo ni pachafu. Utakapoomba toba na rehema, ndipo atakapokuja kwako sasa. Haya, anza kutamka sasa, omba toba, muombe Bwana rehema katika jina la Yesu. Na watu ambao tuko nyuma kule, omba, usikae tu, omba, omba, usikae tu kwenye kiti, tupo kwenye maombi. Rako sandaraka roko sotoriandaseka, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, fumba macho, mwangalie Yesu. Mimi sina huyo roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.